Raila Odinga katika eneo la Githurai ulitibuka baada ya vijana wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto kuzua vurugu. Mkutano huo ulipaniwa kupigia debe ripoti ya BBI kwenye eneo hilo baada ya Raila Odinga kukutana na wafanyabiashara kutoka kaunti ya Kiambu. Mwandishi wetu wa masuala ya siasa Mwangi Maina alihudhuria mkutano huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Vijana hai! Wamama hai! Wamama hai!
Mkutano wa kisiasa uliohudhuriwa na maelfu ya wakazi wa Githurai ukiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga ulisitishwa kwa muda baada ya vijana wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto kuzua rabsha. Mkutano huo ulitibuka dakika chache baada ya viongozi wa kisiasa kuhutubia umma, makabiliano makali yakishuhudiwa Githurai huku polisi wakifyatua vitoa machozi, baadhi ya viongozi wakisema kuwa vurugu hizi zilikuwa zimepangwa.
Sasa wale ambao wamepewa pesa ndogo ndogo, mimi nimesikia walipewa shilingi 100 100, ati wamama walipewa shilingi 100 moja waharibu mkutano, hata wheelbarrow hawakupewa.
Viongozi walikuwa wanasema hapa hatuwezi kuingia, bebe na kamati yako. Mimi ninatoa shukurani sana kwa sababu baba umeingia na baba amekuja kusaidia. Hakuna mali ya mtu anakuja kubeba.
Raila amewakemea mahasidi wake wa kisiasa anaodai wanachochea vurugu eneo la kati, akisema kuwa ana uhuru wa kutembea mahali popote Mlima Kenya. Raila amesifia uhusiano mwema kati yake na marais waliotoka eneo hili.
Wengine wanasema tio Raila hatakikani mkoa wa Kati. Raila amefanya dhambi gani huko? Ubaya gani Raila amefanya? Amefanya dhambi gani? Mimi nisema tume uhusiano baina yetu imetoka mbali zaidi. Ilianza na wakati wa Jaramogi na mzee hayati Jomo Kenyatta, ikaendelea ikarudi pande hii tena Raila, Matiba na Rubia. Simuliona sisi tulishika pamoja.
Raila amesema hajakosea Mkenya yote kutoka eneo la Mlima Kenya na hivyo vurugu zinazochochewa na ziara yake zinafaa kulaaniwa. Usuhuba wake na wakazi wa Mlima Kenya ukichochewa zaidi na salamu kati yake na Rais Uhuru Kenyatta.
Hapa mkoa wa Kati ni nyumbani. Mimi nikija, mimi ni mdhoniwa, naenda kwa Adhoni. Mtoto yangu Fidel Odinga alioa msichana kutoka hapa hapa, anaitwa Shiro, sio mtoto yangu. Kijana yangu mwingine Junior, Raila Junior ameoa hapo kwa Bwana Gachukia hapa hapa. Kwa hivyo mimi nikija nakuja kwa Adhoni.
Wakati huo huo, Raila amekejeli naibu rais William Ruto kwa kutoafikia ahadi za serikali ya Jubilee na badala yake kulimbikizia mchakato wa BBI. Aidha, viongozi walioandamana naye wamesisitiza umuhimu wa amani na kuwarai wakazi wa eneo la kati kuunga mkono ripoti ya BBI.
Sasa wanaleta wheelbarrow, wanaleta wheelbarrow, wanaleta mkokoteni. Hiyo ndio kazi ya maana, ndio kazi ya maana. Nataka mseme no to wheelbarrows, no to wheelbarrows, no to wheelbarrows. Yes to BBI, yes to BBI.
Baba amekuja kwa amani. Tumesikizana? Baba amekuja kwa amani na baba amekuja kuleta suluhu. Hapana suluhu ya kesho, suluhu ya leo.
Jumamosi ijayo, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kukutana na viongozi wa kisiasa kutoka Mlima Kenya katika mkutano utarajiwa kutoa mwelekeo wa kupigia debe ripoti ya BBI katika eneo hili. Wengi wanasema kuwa eneo la Githurai ni kiingililio kwenye eneo la Mlima Kenya. Ujio wa Raila hii leo ukiashiria kwamba treni ya BBI kwenye eneo la Mlima Kenya imeanza hii leo, ikitarajiwa siku za hivi karibuni siasa za BBI kwenye eneo hili la Mlima Kenya zitachacha zaidi ya kuchacha. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Githurai, hapa ni kaunti ya Kiambu. Jina langu ni Mwangi Maina.